Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Tupo kwenye season 2 episode ya 11. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya season 2 episode ya 11. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe katika channel yetu, tafadhali fanya hivyo sasa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya season 2 episode ya 11 inaendelea kama ifuatavyo. Naam, kabla hatujaangalia sehemu ya 11 rasmi, kwanza tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Hasnan amekwenda nyumbani kwa kina Abrash, ambapo kuna game inaendelea. Hanshar amejivika mwili wa Sanura akitaka kumwaminisha Hasnan kwamba yeye ni mjamzito. Kwa mchezo ulioendelea pale, baada ya kuonekana Hasnan anaistukia hiyo hali, Hasnan alipokwenda kuandaa chakula jikoni, upenye huo akautumia Hanshar, akatoka spidi, akaingia chumbani, akautupa mwili wa Sanura haraka haraka na kutoka kurudi ukumbini alipokaa Abrash na mama yake Hasnan. Lakini alipofika pale alijisahau kulirudisha tumbo kuwa lionekane kubwa, akawa amelala vile vile kama alivyolala mwanzo. Hasnani anatoka kuandaa chakula, anamuona Hanshar amelala lakini tumbo limepungua. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, Bi Hasnan alikuja na chakula taratibu, ambapo ndani yake kuna sharbat na kuna dawa moja inaitwa Renew. Renew ni dawa ya kijini ambayo mtu mwenye ujauzito hata kama mimba ina miezi 9 akinywa dawa hiyo, yani ni kinywaji ambacho kinanywewa kama soda, kama juice, lakini ni marufuku kwa mwanamke mjamzito. Kama huku kwetu kunywa zile energy, wanawake wajawazito hawashauriwi kunywa energy kwa sababu ya nguvu zake. Sasa na wao hiki kinywaji kinaitwa Renew. Kinywaji hiki akakileta Bi Hasnan akiwa anamaanisha kitu pale. Alipofika akaandaa chakula, lakini jicho lake lote linamtazama Hanshar. Anaziona weakness nyingi, mapungufu mengi sana aliyoona mwanzo sio anayoona sasa. Akahisi tu kwamba hapa nimepigwa, lakini subiri. Akaandaa chakula kisha akamwambia, Hanshar mwanangu, inuka taratibu uweze kula chakula, maana umechoka sana na umelala hapo muda mrefu. Hanshar kwa sauti ya kuchoka sana akasema, sawa mama yangu, hata hivyo asante, maana kwa jinsi nilivyochoka sijui ningewezaje kuandaa hiki chakula. Asante mama yangu. Akajivuta taratibu anakaa. Hanshari alipopiga jicho akagundua hakuweka tumbo, yani ni kama yuko flati fulani hivi. Na Hasnan tayari ameshaona yale, lakini akawa anasubiri amuone Hanshar atafanya nini. Hasnan kaandaa chakula na kile kinywaji cha Renew kikiwa sambamba kabisa, anasubiri mtu aekewe mtego. Naam, wakawa wanaendelea kula. Hanshar anawaza atarudishaje tumbo lake ili Hasnani alione. Hasnani pia anawaza atakunywaje kinywaji cha Renew ili mradi huyu niweze kumjua kwamba ni kweli ana mimba au si kweli. Wakati anaendelea kula, Hanshar akajifanya kujigoa kidogo. Na alivyojigoa, ni kama anataka kutapika. Si tunajua wanawake wajawazito wana mambo mengi sana. Ikawa kama anataka kutapika hivi. Hasnani akamwambia, nini tena mama? Hanshar akasema, najisikia kama kutapika hivi. Hasnani akamwambia, sawa, nenda pale kwenye sinki basi katapike. Hanshar akasema, ngoja tu nitaenda msalani, hamna shida. Hanshar hakusubiri tena Hasnani aseme kitu, ndipo akanyanyuka taratibu na kuingia zake bafuni. Alivyoingia chooni akajitengeneza, akajibatika lile tumbo, kisha akawa anarudi. Kabla hajatoka chooni, Abrash akiangalia kwenye meza akakiona kinywaji cha Renew, na anajua kwamba kinywaji hiki akinywa mtu mzima, mtu mwenye mimba, inaweza ikaleta shida. Akaanza kujiuliza, akasema, mama ameweka kinywaji cha Renew katika meza, anamaanisha anywe nani? Inaonekana mama ameanza kustukia kama kuna tatizo kati yangu na Hanshar. Nini nifanye? Subiri. Abrash akamwambia, mama, subiri kidogo nakuja. Hasnan akasema, nini tena? Abrash akamwambia, nakuja, nampeleka, naenda kumwangalia kidogo Hanshar kule, ana tatizo gani? Hasnani akamwambia, sawa sawa, nenda kamwangalie tu. Abrash alipofika msalani akamwambia Bi Hanshar kwamba mama ameweka kinywaji cha Renew mezani, ninaamini anataka kukutega, akwambie unywe. Ukinywa kinywaji kile kinaweza kuletea matatizo, na wewe unajua kama ni mjamzito, lakini kama si mjamzito utakunywa na hakutokuwa na shida. Sasa kuwa makini. Hanshar akamwambia, mume wangu, sipasi kurudi tena pale mezani, natakiwa niingie chumbani. Akamwambia, kwa nini? Akasema, unajua mwanzo wakati narudi nilisahau kujitengenezea ili tumbo, unaona hivi nilivyo, na mama alishaniona niko flat tofauti na alivyonikuta mwanzo. Nikirudi hapa na tumbo akiliona hapo, mama anaweza akawa amestukia kitu. Kufanya mpango nipeleke chumbani, kisha akanitakia radhi kwa mama. Abrash alimkokota Hanshar akampeleka chumbani. Kumbuka sasa chumba anacholala Abrash na mke wake Hanshar ndiyo chumba ambacho sasa yumo nani? Yumo Sanura. Lakini chumba ambacho alikuwa analala mfanyakazi labda ndio chumba ambacho analala Hanshar na mume wake. Ndipo bwana Abrash akamchukua taratibu mke wake akamuingiza chumbani, kisha akarudi mwenyewe pale ukumbini. Mama yake akamuuliza, yuko wapi mke wako? Akasema, anajisikia vibaya sana mama, nimeona nimwache tu akalale kwanza, apumzishe mwili, unajua anajisikia vibaya sana. Hasnan akasema, hivyo eh? Sasa na hiki chakula? Abrash akasema, chakula tutakula mimi na wewe mama, yeye atakula tu kwa muda mwingine. Hasnani akasema, hapana, haipaswi mjamzito kama yule kukaa bila ya kula, na niko hapa kwa uangalizi wake. Ukumbuke mimi nipo kwa ajili ya kuwakagua nyinyi na kuwatazama na kuwashughulikia. Siwezi kukubali kuona Hanshar hawezi kula. Mlete tafadhali ale, au nitampelekea chumbani chakula. Ndipo Abrash akaamua kuendea chumbani na kumwambia Hanshar kinachoendelea. Sasa wakati Abrash kaingia chumbani kwenda kuongea na Hanshar, huku Bi Hasnan amechukua chakula pamoja na ile Renew, ameingia kwenye chumba ambacho walikuwa wanalala Abrash na Hanshar. Akadhani wako kwenye chumba kile. Alipoingia mle ndani akamkuta mwanamke mwingine ambaye amelala kitandani na amefunikwa shuka mwanzo mpaka mwisho, yaani amefunikwa akiwa gubi gubi. Akashangaa sana. Hasnani akamtazama, akamwita Hanshar, Hanshar. Wakati anaita, kumbuka yule ni Sanura, lakini yuko vibaya kwa sababu tayari mwili wake umetetereka. Kwa hiyo amelala usingizi mzito, wala hajui anayetoka wala anayeingia.
Na Hasnani na Abrash walikuwa wanasubiri tu mama yao aondoke ili waweze kumsaidia Sanura. Sanura amelala ni kama aliizimia hivi. Hanshar akawa anamwita. Ndipo Hasnani akawa anamwita Hanshar. Hanshar akasikia anaitwa, kwa sababu majini ukiwatamka majina hata ukiwa mbali wapi, madamu hukutia nia ya kumdhibiti asisikie, basi jini huwa na kawaida ya kusikia. Akasikia anaitwa. Hanshar akamwambia, mume wangu tushajulikana. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia mama yupo kwenye chumba cha Sanura na ananiita akidhani kwamba mimi ndiye Sanura, akidhani kwamba Sanura ndio mimi, tunafanyaje? Ndipo Abrash akawahi haraka akaingia katika chumba kile mbio mbio, akaenda akamwambia, mama unafanya nini? Mama yake akamwambia, nimemletea chakula Hanshar. Abrash akamwambia, mama yangu, Hanshar anajisikia vibaya, ndio maana unamuona amelala hapo, mwache kwanza mama, huyo mtu sasa hivi hayuko sawa. Mama yake akamwambia, kwani wewe ulikuwa wapi? Abrash akasema, nilikuwa chumba cha pili hapo. Mama yake akamwambia, uliniambia unakuja kumwangalia Hanshar, chumba cha pili ulikuwa unafanya nini? Abrash akasema, mama, mbona unaanza kunipangia na masharti kwa nyumba yangu, wapi pa kuingia na wapi pa kutoka? Mama, chumba cha pili kuna kitu aliniagizia Hanshar, ndo nikawa nimeenda kumchukulia nimletee. Akasema, kiko wapi? Abrash akasema, sasa kabla sijamletea nasikia unamuita unamwamsha, ndo maana nimerudi kuja kukwambia mwache kwanza apumzike, hakuna shida. Hasnani akasema, sawa basi, mimi leo nataka kulala hapa, nadhani nitakuwa nanyi mpaka kesho, hakuna shida. Bi Hasnani akatoka akarudi ukumbini akiwa amekaa ana mawazo mengi sana. Anasema, Abrash mwanangu, umekuwa unashindana na mimi sasa, una akili nyingi. Kwa taarifa yako nimeshajua katika chumba hiki kile tulichoingia kuna kiumbe mwingine na chumba ulichotoka kuna kiumbe mwingine. Shida yangu ni moja tu, kujua nani Hanshar na nani sio Hanshar, na huyo ambaye sio Hanshar anafanya nini kwenye nyumba hii. Hilo ndio jambo nalotakiwa kulijua, lakini tutafika tu mwisho wake. Bi Hasnani akawa amekaakaa pale ukumbini. Mwisho wa siku bwana Abrash akatoka na Hanshar, akiwa Hanshar tumbo lake kubwa vile vile, wakaja ukumbini kwenda kuendelea kwa ajili ya kupata chakula kilichoandaliwa kwa muda huo. Naam, hiyo ndio gemu inayoendelea upande wa kina Abrash. Tukirudi upande wa duniani kwa kina Rabia, Rabia anafanya kazi katika saluni na msichana ambaye anaitwa Baraj ndo alomkabidhi kazi ile. Wakiwa wanaendelea kumtafuta ndugu yake Bi Sanura, wamemtafuta kila kona bila mafanikio. Wameenda kwa waganga na wataalamu mbalimbali, hawakujua Sanura yuko wapi na anafanya kitu gani. Hawakuweza kufahamu kwa muda huo. Ikabidi tu wasubirie kwa rehema za Mungu waone nini kitakachoendelea. Naam. Haya, baada ya muda, siku moja wakati Rabia anakwenda ofisini kwa ajili ya kusimamia taratibu za pale, alikuja msichana mmoja hivi ambaye ni rafiki wa Rabia na alikuwa ni rafiki pia wa Sanura. Alipokuja pale wakawa wanazungumza. Sasa Rabia yule msichana akataka kujua Sanura yuko wapi. Rabia akawa anasimulia mambo ambayo yalimtokea Sanura na hao wanamtafuta mpaka sasa. Yule msichana alikuwa amekuja pale kwa lengo la kuja kutengeneza nywele zake, kucha na vitu kama hivyo. Ndipo alipoketi kwenye kiti ili aanze kushughulikiwa na Barrad. Wakati Barradi anamshika tu, yule msichana muda ule ule akapiga kelele akasema, niache! Kelele alizopiga zikawastua. Kuna baadhi ya wateja wengine walikuwa pale wanatengeneza tengeneza kucha na vitu kama hivyo, zikawastua. Kisha akasema, usinishike shetani mkubwa, umetoka wapi wewe jini? Yule mwanamke ikawa amepandisha mashetani akimsema Barradi kwamba ni shetani mkubwa wewe, umetoka wapi jini mmoja, umekuja kufanya, unataka kunishika mwili wangu. Hali ilikuwa mbaya sana.
Rabia akawa anamtuliza yule msichana, bana tulia, huyu mbona ni sio jini, huyu ni msichana tu wangu wa kazi yuko hapa. Akasema hapana, huyu ni jini na huyu ndo amekutekea ndugu yako, ndugu yako ametekwa na huyu. Akawa anaongea maneno makali sana, kitu ambacho kilimshangaza sana Rabia. Rabia akajiuliza, ametekwa ndugu yangu, huyu ndo kamteka, mbona sielewi? Mashetani akawa makali. Baradi alivyoona hali inakuwa ngumu, Baradi akamkazia macho yule msichana pale pale, msichana akapiga chini akadondoka, akakata moto. Ndipo Rabia akasema tumchukue jamani, tumpeleke hospitali. Walipomchukua na kumpeleka hospitali, mara wakati wanatibiwa tibiwa pale na madaktari, madaktari wakasema tusubiri baada ya masaa 3 au 2, atakapoamka ni kama amepata shock, tuangalie nini kitakachoendelea. Wakati wamemwacha kwenye wodi, amelazwa yule msichana ambaye kwamba alikuja panaitwa Zuena, alikuwa amekuja kwa ajili ya kupata kwa ajili ya kusukwa na kufanyiwa usafi mwingine, lakini alijikuta amepandisha mashetani kwa ajili ya kumuumbua huyu Baradi. Sasa wakati amewekwa mle hospitalini akisubiriwa masaa 2 yazinduke, ndipo Baradi aliingia ndani ya hospitali kwa njia anazozijua mwenyewe. Baradi akampulizia kitu kichwani na hatimaye Zuena akawa ni mwenda wazimu, yani amenyanyuka akiwa chizi, anapiga makelele hovyo hovyo. Madaktari wakasema huyu amekuwa ni mwenda wazimu, kwa hiyo apelekwe sehemu za mentali wanapopatikana wenda wazimu. Ndipo Zuena akachukuliwa akapelekwa mentali, lakini kila siku akiwepo kule mentali, Baradi anakuja na kumwambia, mpumbavu wewe, wewe unajifokea fokea tu vitu vya watu naviona na foka foka tu, unajua mimi niko pale kwa mission gani? Yani akiwa kule mentally, Zuena akili huwa inamrudia na anazungumza vizuri na Baradi, na Zuena anamuomba msamaha, anamwambia Baradi, nakuomba uniachie, unitoe kwenye kifungo hiki, nikirudi sitokuwa mropokaji tena wala sitosema mambo ya watu. Baradi akimaliza kuongea naye anamrudishia uchizi na maisha yanaendelea. Zuena ikawa yuko mentally anatibiwa kwa kosa la kuropoka na kusema mambo ya watu ovyo. Baradi akawa anaendelea na maisha pale. Rabia akapewa taarifa kwamba shoga yako amekuwa mwendawazimu, amekuwa mwehu. Alipokwenda kumtazama kule sehemu ya mentali hospitali kule, akamuona hali yake akasikitika sana. Ikabidi Rabia aende kwa madaktari waliomtibia akawauliza, huu uendawazimu wake umetokana na nini? Daktari akasema inawezekana kuna kitu ambacho huyu alikiona kikamshtua, kikaenda kupiga ubongo, na ule ubongo ukabadilika ukachenji kutoka kulia kwenda kushoto, na ndio sasa ubongo wake unasoma vice versa. Kwa hiyo uenda wazimu wake ni kwamba ubongo wake unasoma vitu ndivyo sivyo. Kwa kule mentally, Rabia akauliza anapata matibabu gani? Ndipo akasema matibabu anayoyapata mentally ni kupewa tu vidonge vya kumtuliza. Mentally hawana tiba yoyote ya kumtibia kichaa, bali wao wakitaka kichaa atibiwe huwa wanampeleka kwenye hospitali maalum. Pale ni kama gereza tu la vichaa, lakini kuna hospitali maalum au kuna madokta maalum ambao wanatafutwa na kuweza kumtibia. Rabia akasema, je, naweza nikamsaidia? Yaani unaweza ukanipatia hao madokta maspecialisti wa maradhi ya wagonjwa ya akili ya watu nikamsaidia kumtibia? Daktari akasema hakuna shida, ni wewe tu, kama utakuwa hutojali basi nitakupa namba ya professional. Daktari huyu mwenzangu ni professional, ongea naye na mtapanga namna ya kuweza kumtibia. Rabia akahisi kuna kitu atakipata, na neno lilompa faraja ni kwamba kabla hajachanganyikiwa, Zuena alisema huyu ndiye aliyekutekea dada yako. Sasa neno lile ndo likamfanya Rabia atamani kumtibia Zuena. Naam, kwa upande wa kina Hashari, yani ujinini, mama Hasnani aliwakomalia kweli kweli. Muda mwingi alikuwa yuko pale, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuvuna chochote kile. Yani alifanya uchunguzi wake mpaka daraja ya mwisho, hakuweza kuvuna kitu chochote. Na muda sasa umefika, Hanshar Sanura anajisikia hali ya kwenda kujifungua, mimba imeshakuwa kubwa. Wanafanyaje? Ndani katika nyumba ya Hanshar, Mama Hasna amewaweka madaktari karibu watano wa kijini, maprofessional kwa ajili ya kuzalisha, ni wakunga wa kijini. Walikuwa wanalala pale, wanaamka pale, lakini muda wote wale wakunga, mmoja tu katika wale wakunga wa kijini ndo alipewa siri, wengine wote walikuwa hawajui chochote. Mkunga mkuu akaambiwa, Hanshar na Abrash wakakaa naye kitako, akamwambia, sikiliza ndugu, tukwambie hapa bana, Hanshar hana mimba. Yule mkunga akastuka, sema kwa hiyo nimeitwa kufanya kazi gani? Akaambiwa mwenye mimba hapa ni mwingine, ni nguru mbili ambaye tunatarajia atazaa kijana mwenye nguvu mbili za kijini na kibinadamu, ambaye tumpe utawala kwa niaba yetu aweze kutawala hii dunia. Hanshar hawezi tena kushika ujauzito na inajulikana historia yake. Imeonekana ni kama Zari tu kwa bahati mbaya ndo ameweza kushika ujauzito. Kwa hiyo tunataka utusaidie, mtoto akizaliwa ajulikane ni mtoto wa Hanshar na wala asijulikane kama ni mtoto wa huyo binti mwingine ambaye anaitwa Sanura. Huyu daktari akasema, sawa, nimekuelewa mkuu, kwa sababu wewe ni mfalme wangu na mtoto anayetakiwa kuzaliwa anatarajiwa kuwa mfalme, siwezi kupinga hata kidogo. Naogopa kuja kukosa kula mema ya nchi hii. Niko tayari. Abrash akamwambia, basi jaribu kuzungumza na hao wasaidizi wako na wao wajue kwamba hili jambo ni very very secret, ni siri kubwa, wasije wakatoa hii siri. Akasema hakuna shida, hawa nitazungumza nao na kila kitu kitakuwa sawa, ila nikwambie kitu. Akasema niambie. Akamwambia, hawa ninaofanya nao kazi ni majini waandamizi tu ambao wao wanaangalia maslahi, na inaonekana wapo karibu sana Bi Hasnan, na Bi Hasnan ametugaia pesa nyingi sana kulichunguza hili. Leo ndio nakwambia tuko hapa pia kukuchunguza. Watakapoligundua hili jambo utaingia kwenye utata mkubwa. Akasema kwa hiyo nifanyeje? Akasema hawa unatakiwa uwape zawadi, na zawadi zao unazijua, watafutie kafara, wapatie hawa, utawaona watakavyokuwa wako smart, kwa sababu Bi Hasnan anawapa tu dhahabu na wao wanatumia dhahabu hizo kwa ajili ya kununua makafara. Abrash akamuuliza, ni kafara gani hawa wanastahili kupewa? Niambie tafadhali ili tuweze kuwapatia. Yule daktari akasema, ili huo umewafurahisha na kuwaziba midomo, wanatakiwa wapate nguru mbili damu zao. Abrash akasema, damu za nguru mbili? Akasema ndio, tukipata kafara ya nguru mbili yoyote yule, hata mmoja tu, wanaweza wakagawana na wao, itakuwa ni furaha kwao. Abrash akasema, nilikuwa sipendi kufanya haya mambo, lakini ngoja nitaongea na mfanyakazi wangu mmoja ambaye yupo kule kwenye ulimwengu wa kinyama huko, ulimwengu wa nyama, nitaongea naye nione tunawezaje tukapata kafara. Akasema fanya haraka, kwa sababu siku ya kujifungua huyu lazima niwe nao wanisaidie. Ehe, sasa umepangaje? Mtoto atajulikana vipi ni wa Hanshar wakati mwanamke aliyojifungua anajulikana tu? Abrash akasema ngoja siku ikifika tutakaa na Hanshar tupange tuone tutafanya nini. Kwa sasa niache niumize kichwa namna ya kupata kafara ya kuwalipa vijana wako, lakini nakuomba iendelee kuwa siri yetu. Daktari yule akasema na kuahidi kuwa itakuwa siri yetu. Baada ya mazungumzo yale, siku za kujifungua zimekaribia. Hasnani alimuita yule daktari na kukaa naye kikao, akamwambia, unakumbuka nilikwambia nini? Daktari akasema nakumbuka. Hasnani akamwambia, hakikisha hawa watu ni wajanja wajanja sana. Kwanza mpaka sasa umegundua nini? Daktari akasema hakuna nilichogundua bosi, nilichogundua kwamba Hanshar ni mjamzito tu. Akamwambia una uhakika? Akasema ndiyo. Daktari mama Hasnani akamwambia, basi nachokuomba sasa, kaa bega kwa bega na huyo Hanshar, Uhakikishe kila hatua anaoifanya unaijua vizuri. Kuna kitu na wasiwasi nacho. Daktari akamwambia, ni upi wasiwasi wako mama? Hasnani akasema, kwanza kabisa, akampa stori ya siku ambayo anakwenda kuandaa chakula, alafu akakuta tumbo halipo, baadaye akaenda chumbani akakuta mtu kalala, na baadaye akamwona ametoka akiwa na tumbo. Daktari akamwambia, mama, majini sisi sio nguru mbili bwana. Majini hubadilika badilika. Sasa hivi hapa utamuona tumbo limepotea, sasa hivi utamuona tumbo lipo, umesahau. Hata wewe wakati unamzaa Abrash pia si ulikuwa hivyo au umesahau? Akasema, nakumbuka kweli tuko hivyo, lakini mbona na mashaka sana. Daktari akamwambia, mpaka sasa kila kitu kinaenda sawa, ondoa shaka, kila kitu kiko vizuri. Mama Hasnani akasema, sawa, tutaona. Daktari alimtafuta tena bwana Abrash na kumwambia, umefikia wapi kuhusu swala la kafara? Abrash akasema, subiri. Abrash akanyanyua kiganja chake cha mkono akampigia simu Baraj ambaye yupo kule saluni kwa Sanura, akijidai kama anafanya majukumu ya Sanura ili ndugu zake wamsahau Sanura. Alipompigia simu akamweleza kesi ilivyo, akamwambia, nahitaji damu ya kafara ya nguru mbili, tunafanyaje? Baradi akasema, usiogope boss, yuko mtu hapa anaweza kufanya mpango mpate. Hata hivyo kwa sasa nimemtia ukichaa. Akamuuliza, ukichaa kivipi? Akasema, alikuwa anajaribu kufuatilia mambo yangu, ananihojihoji sana, nikaamua nimpoteze, nimtie ukichaa. Kwa sasa anaishi kwenye majengo ya mentali ya vichaa. Huyo nina mamlaka naye, naweza nikaenda kumbeba wakati wote, nikamletea mheshimiwa akapata hiyo kafara, na sisi tukaendelea na mambo yetu. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa Abalqasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wetu. 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizo ndio namba ambazo tunaweza tukawasiliana na tukajenga. Kwa namba ya Kenya 0757, yani 0757 32 90 20. Nipigie kwa namba hiyo, nitafute kwa namba hiyo ili tuweze kuyajenga vizuri. Na wakumbusha tarehe 31 mwezi wa 12, dua kubwa ya liwalo na liwe. Kujiunga kwake ni shilingi 10,000. Jiunge tafadhali leo ili uweze kufaidika na dua hii. Lakini pia unaweza kufuata vipindi vyetu ambavyo tunavirusha kila siku kupitia Abalqasim Online TV sambamba na Abalqasim Sexy TikTok kila siku ya saa 3 mpaka saa 4 usiku utapata burudani na maisha mazuri sana. Kwa sasa tufanye dua yetu kama ilivyo kaida yetu. Allah inshallah akatupokelee na kutufanyia wepesi katika mambo yetu. Bismillahi awali, naanza na Rahmani. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani. Nashtaki dhufu alhali bi amradhi fukudani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake mambo yawe salani. Ukamjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka wachumba ajalie Rabbana bila kufukiza vumba, takabali subhana. Awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila mwenye haja mpe naye ya Rahman. Ya Rabbi, yeyote anataka kufanya ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalia na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wassalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Inshallah tukutane kwenye episode inayofuata ili tuone nini kitakachojiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.